Upendo na amani ya Bwana viwe juu yako wewe popote pale duniani ambapo unaifuatilia Mpenja TV, kituo maridhawa na maridadi kweli kweli kwa habari za michezo. Nazungumza kutoka Benjamin Mkapa ambapo jioni ya leo tunaenda kushuhudia mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kati ya Young African dhidi ya Al Hilal kutoka pale Sudani. Kumbukumbu za hivi karibuni, Al Hilal wanaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu nzuri za kuweza kumuondosha Young Africans kwenye hatua ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa waliweza kukomaa na kuibuka na sare ya goli 1-1, lakini ugenini Young Africans alienda kupoteza goli 1-0, hivyo aggregate kusomeka 2 kwa Al Hilal lakini 1 kwa Young Africans, na Young Africans wakaondoshwa kwenye mashindano. Mechi ya leo inatazamiwa ni kama mechi ya kisasi kwa Young Africans, watu wengi wakiamini Young Africans anataka kulipa kile ambacho alifanyiwa misimu miwili iliyopita. Ni mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kundi ambalo Young Africans yupo kundi moja na Al Hilal, lakini pia USM Alger na TP Mazembe ya pale Kongo. Leo wanaanza kuchanga karata zao kutafuta kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka tu Young Africans anahitaji kuandika rekodi ya kufuzu robo finali ligi ya mabingwa mtawaliwa. Msimu uliopita alifuzu hatua ya robo finali na akatolewa na Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Leo anaanza kuitafuta changamoto, anaanza kutafuta nafasi ya kufuzu tena robo finali kwa mara nyingine mfululizo. Sisi jukumu letu ni moja tu, tuko hapa Benjamin Mkapa kuhakikisha tunakusogezea mambo yote ndani na nje ya uwanja, lakini kabla na baada ya mchezo huo. Mimi ni Sostenes Ndunguru, mtangazaji kinara, lakini nyuma ya kamera yuko Maganga ambaye anahakikisha unaipata picha vizuri. Hivi ndivyo hali halisi ilivyo hapa Benjamin Mkapa. Mashabiki mdogo mdogo wakianza kujisogeza kwenda kushuhudia mchezo huo, lakini mageti yakiwa bado hayajafunguliwa, wananchi wanahitaji kwenda kuishuhudia timu yao ikisukuma karata yake mbele ya Al Hilal ya Sudan. Florent Ibenge ambaye kila mmoja anafahamu namna ambavyo amejipambanua kwenye soka la Afrika. Al Hilal sio mara moja wala sio mara mbili wanacheza hatua hizi za makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hitaji lao ni mmoja tu, kuhitaji pointi 3 kutoka kwa Young Africans ambao wametoka kufanya mabadiliko ya hivi karibuni kwenye eneo la benchi la ufundi kutoka kwa mwalimu Gamondi mpaka kwa Sead Ramovic ambaye leo anaenda kuitumikia Young Africans kwa mara yake ya kwanza kuiongoza Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na huyu shabiki wa Young Africans ambaye mapema tu yuko hapa uwanjani, nataka tuzungumze naye atuambie yeye anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo wa jioni dhidi ya Al Hilal. Bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri ndugu yangu.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Suleiman kutoka Buguruni.
Umetokea Buguruni?
Eh, nimetokea Buguruni ya.
Na mchezo mgumu jioni ya leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kama shabiki unazungumza nini kuelekea mchezo huo?
Kwanza nimekuja kuliangalia pila Germany, German machine. Unajua slogan ya German machine? Unaijua?
Nipe.
Pira Germany, gusa, achia, twende kwao. Penetration pass, high pressing, wavute kwao. Umeona mambo hayo? Alafu wanapiga no look pass, no back pass katikati yao. Inapigwa high pressing, pre assist, assist. Weka bao.
Al Hilal wewe unamzungumzia?
Yaani hapo unamzungumzia Al Hilal yule yule ambaye tuna kisasi naye tangu kipindi kilichopita alitutoa kwao kwa bao moja, lakini leo tunamueleza kwamba quality tulioitengeneza katika misimu mitatu ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, leo Al Hilal hana nafasi ya kupata hata sare.
Bwana, Al Hilal wako na Florent Ibenge, unafahamu ni kiasi gani huyu ni kocha mkubwa?
Of course ni kocha mkubwa, lakini leo anaenda kukutana na quality players. Tuna Diarra pale, best goalkeeper namba 1 timu ya taifa ya Mali, lakini yuko Jangwani. Tuna beki bora katika ligi kuu NBC mwaka jana, Ibrahim Bacca ambaye amemzuia Guarasi akakosa hata on target, atakuwepo. Beki aliyesemwa kwamba ni mfupi na mwenye makeke zaidi Dickson Job tunaye undercover pale kati Tanzania, Zanzibar greatest Mudathir Yahya. Unajua kwa nini nimemuita undercover? Unajua kwanza?
Sifahamu, niambie.
Bwana huyu kwanza ni mzuri pale timu ambayo inapokuwa out of possession, anafanya zile blocking, ana intercept mipira, lakini timu ikiwa inamiliki anafanya running na kwenda ku convert nafasi kuwa goli, aidha kufanya pre assist, assist au goli. Angalia mechi mbili za Tanzania, ya Ethiopia kule Kongo, angalia mechi ya Guinea hapa Tanzania, utajua kazi ya Mudathiri. Afu ninaye Shadowman, huyu anaitwa Max Nzengeli. Popote Ambapo mpira upo na yeye yupo. Ndio maana namuita Shadow Man. Yaani huyu Mbappe wa Kindu kwanza huyu anafanya zile U-turn.
Mbappe Kindu.
Unajua kwenye barabara sheria za barabara zinasema to avoid U-turn, lakini huyu anafanya sana katikati ya uwanja. Max Nzengeli ana mapafu ya mbwa, spidi kubwa, pumzi ya kutosha. Leo yupo pale katikati. Alafu kule mbele mwenye siku yake sasa. Prince Dube anazaliwa upya leo. Shida zote na yale mambo yote ya Kiswahili anafanya hivi leo.
Mateso sasa?
Hivi.
Mateso sasa?
Basi, yani Prince Dube leo lazima atupie.
Bwana. Kwamba unasema mateso?
Mateso basi, kwa sababu gani?
Wewe bwana wewe itoe hiyo kauli bwana.
Hata ukimsikiliza, sikiliza kwanza, ukimsikiliza hata Masaramu kijana alisema past is a past, we can't change history.
Bwana mateso yanaendelea bwana.
Yani hatuwezi kubadilisha kilichopita na kilichopita kimepita. Kwa hiyo hii leo tunaanza mwanzo upya. Pira Germany.
Mnaanza upya.
Pira Germany, gusa achia kwao.
Mnaanza upya. Bwana.
Gusa achia kwao. Penetration pass, high pressing katikati yao.
Washachukua somo kwa Tabora na Azam Al Hilal.
E bwana, yale yalitokea of course kwa timu kubwa ni vitu vya kawaida.
Ndio wamechukua somo.
Kwa timu kubwa tunaona kwenye EPL ligi nambari 1 kwenye dunia yote. Man City anapoteza mechi 5 mfululizo. Ni kawaida. Kuna wakati timu zinafanya homework zao vizuri, makocha wanafanya homework vizuri, wachezaji wanajuana vizuri, mbinu zinafeli. Lakini hii leo tunaye kocha mpya, new manager, new coach, Pira Jerumani, Tanzanian machine, Master Ramovic. Shida iko wapi? Leo tunapiga pira safi, kesho tunatulia majumbani kwa ajili ya kupiga kula. Hatutoki.
Bwana.
Au wewe hujui?
Tanzania itakuwa tena uwanjani.
Rais wa Jamhuri Mama Samia ameshasema tarehe 27 waliopo kazini serikalini wapumzike. Kwa hiyo hii leo tutatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha goli la mama tunalipata hapa, si chini ya magoli 3. Alafu kesho tunapiga kula, tunasubiria mpaka matokeo yatoke. Hatutoi mguu kwenda kokote. Au kuna kombe lingine?
Ya kesho kuna mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe gani?
Kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho. Wanamshirikisha nani ndugu zetu? Si wapumzike. Sisi tupo hapa. Ukiangalia kwenye jezi zetu msimu huu kumeandikwa Champions League, kombe la mabingwa. Haya nyie wengine tena kuna nini? Sisi kesho tuna harakati zetu, tukachague viongozi, tupate maendeleo kwenye mitaa, vitongoji, vijiji. Tena kuna harakati zingine kumbe. Bwana watu ubaya ubwela. Mna shida gani? Tulieni nyumbani kesho tufanye uchaguzi.
Kwa hiyo leo wapinzani wako, lakini kesho sinaona wanapata matokeo.
Hawa ubaya ubwela. Mimi kwa kweli siwezi nikasema lolote, ila pointi yangu moja tu. Mungu awasaidie wapate wanachostahili. Kama wanachostahili, yani chochote katika matokeo matatu wanachostahili wakipate. Na sisi ile kusema kwamba kuna mtu wa chini yetu wa kukompea naye inatufanya tunakuwa bora sana. Ukiangalia hii leo mauzo ya tiketi yamekuwa makubwa kwa sababu kuna mtu wa chini yetu anatunyemelea. Kwa hiyo uwepo wake kidogo unachachua chachua, lakini tunamwambia kesho sisi hatutoi mguu mtaani kwetu. Piga kura, tunatulia, tunanyamaza, tunasubiri matokeo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, hivi ndivyo ambavyo tumekupa maonesho nini ambacho kinaendelea hapa nje ya Benjamin Mkapa kabla ya mchezo wenyewe, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young African dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mchezo ambao unasubiriwa na Watanzania wengi kweli kweli, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na wapenda soka. Sisi tunakuhakikishia utapata kilicho bora. Mimi ni Sostenes Ndunguru, mtangazaji kinara, nyuma ya kamera yuko Maganga, amekufanya picha yako imekuwa angavu kabisa. Bye bye, tukutane wakati mwingine.